Na huku ulimwengu ukisherehekea siku ya wanawake, sherehe hizo zinafanyika katika kaunti ya Homa-Bay. Gavana wa kaunti hiyo Gladys Wanga anatumia fursa hiyo kuzindua rasmi mwongozo wa kukabiliana na dhulma za kijinsia. Tusikilize yanayojiri.
Asante, nimekupata kwa njia safi. Tuko katika uga wa michezo ya shule ya chuo kikuu cha Tom Mboya, ambapo hivi leo itakuwa ni kilele cha sherehe za kusherekea akina mama katika nchi ya Kenya. Ikumbuke kwamba Homa Bay County imekuwa na changamoto mbalimbali za dhulma za mimba za mapema, ambapo hivi leo sherehe kama ya leo itawapatia wanawake kutoka kaunti ya Homa Bay na Kenya nzima fursa ya kujadili mustakabali wa kuleta maridhiano ya jinamizi ambayo kwa sasa inakumba kaunti ya Homa Bay, ikiwa hivi majuzi kaunti ya Homa Bay ilishuhudia kisa ambapo baba aliua watoto watatu na pia yeye mwenyewe kujitia kitanzi. Hizi ni masuala ambayo akifika hapa gavana wa kaunti ya Homa Bay atatuelezea yale ambayo wamejitayarisha kufanya kama kaunti ili wapunguze jinamizi kama hizi. Karibu sana gavana.
Asante sana, na leo tuko hapa Tom Mboya kuidhinisha siku ya International Women's Day, na vile umesema Latano, kwa ukweli Homa Bay tuko na changamoto nyingi ya kuhusiana na gender based violence, mambo ya mimba za mapema kwa vijana wetu wasichana. Tuko na mambo hii, changamoto hii ambayo inatukumba kama uongozi, na leo tumekuja kama kina mama pamoja kujadili pamoja ni vipi tunaweza kukumbana na mambo haya. Kwanza lazima tukubali kwamba tuko na shida, lazima tuongelee mambo haya, lazima tujadiliane kama kina mama ni nini tunaweza fanya kwa watoto wetu wasichana, kwa sababu leo kina mama wako hapa maelfu na maelfu kwa sababu wanataka kuzungumzia haya maswala, tuone vile pamoja tunaweza enda mbele. Na sisi kama serikali ya kaunti ya Homa Bay tunatilia mkazo mambo ya kuzungumzia wazazi wetu, mambo ya kupeana afya, our healthcare system kuiangalia vizuri, mambo ya kuangalia mambo ya our community health volunteers pale mashinani, waangalie vile wanaweza kupass the messages to our people. Lakini hii hatuwezi jadili bila wanaume wetu, pia hatuwezi jadili bila our security sector waingilie, kwa sababu kuna yale ambayo mtu akishapatikana kwamba amedhulumu msichana mdogo, security agencies lazima wachukue hatua, na tunataka tufanye kazi sisi sote pamoja, na hii ni jambo ambayo tunatilia mkazo. Na leo theme ile ya International Women's Day mwaka huu ni digital innovation, na tunashukuru sana kwa sababu kuna watu wengi sana wameleta different innovations hapa kuonyeshana ya kwamba ni vipi kina mama wanaweza jimudu kupitia mambo ya digital innovation. Sasa wameleta hapa mambo ya kukabiliana na climate change, kukabiliana na hii mambo yote na jinsi mpya, na tuko na partners wengi sana umeona hapa kama UN Women, kama wale watu wa Stanbic, LVCT Health Plan, nini, wako wengi sana, AGF, wako wengi sana wale watu ambao wameshirikiana na sisi siku ya leo, na tunashukuru na ile Nyanza Women, West Nyanza and Western Women Forum.
Hivi leo gavana, mnazindua mkataba ambao mtatumia kama kaunti kutatiza swala la dhulma dhidi ya jinsia. Hii itasaidia kaunti ya Homa Bay kivipi ikiwa pia mambo ya tamaduni pia zimeingizwa ndani katika hili jambo?
Ndio, leo tuna zindua ile inaitwa SGBV policy, na nataka kushukuru sana wale County Assembly members wetu pamoja na ile department ya gender na wale partners wote ambao wameshirikiana kuona ya kwamba tuko na policy. Unajua huwezi kukabiliana na jambo kama hauna misingi ya kisheria ya kuhakikisha ya kwamba uko na backing ya sheria ya kukabiliana na hili jambo. Sasa hiyo ni foundation. Foundation ni kwamba lazima uwe na ile policy. Ile policy ndio itasema hizi ndio mikakati ambayo tutaweka kukabiliana na hii, na hii imekubalishwa na County Assembly ya Homa Bay, na kwa hivyo tuko na backing ya sheria ya kufanya yale mambo ambayo tutafanya. Kwa hivyo tunashukuru sana wale ambao wameweka mikakati ya kuhakikisha tuko na hii SGBV policy. Sana sana wale local partners wetu Plan na wale wengine ambao wamefanya kwa bidii sana.
Unaweza kuwa na ujumbe gani kwa taifa, kwa sababu hili si jambo tu la kaunti ya Homa Bay, ni jambo ambayo pia imeleta changamoto katika sehemu mbalimbali humu nchini. Unaweza kuwa na ujumbe gani kama kiongozi kutoka kaunti ya Homa Bay?
Jambo ambayo niko nayo ni kwamba hatuwezi to bury our heads in the sand kuhusiana na mambo ya sexual and gender based violence na kuhusiana na mambo ya teenage pregnancies na kuhusiana na mambo ya vile sisi kama kina mama tunaweza jitokeza kukabiliana na yale mambo ambayo yanatokea kwa sasa. Kwa hivyo najua kama kesho kuna ile uadhimishaji wa siku hii wa kitaifa pale kule KICC, na mimi ningependa kuhimiza kwamba tuzungumzie as a nation mambo ya sexual and gender based violence, mambo ya teenage pregnancies, na pia tuzungumzie mambo ya innovation na vile kina mama wanaweza kukabiliana na mambo ya climate change. Kwa saa hii tumekuwa na kiangazi, hakuna maji, hakujakuwa na mvua, kina mama wanajisumbua, na ukingoja mvua ndio upande utakosa chochote. Kwa hivyo lazima tuangalie njia za kisasa za kufanya kilimo, za kufanya livestock husbandry na ile mambo ingine, na hiyo ndio tunaangazia hapa Homa Bay.
Mmesikia kutoka kwake gavana wa kaunti ya Homa Bay ambayo kilele cha sherehe hizi pia itakuwa ni hotuba yake Ida Odinga ambaye pia atakuwa hapa kutoa hotuba ambayo itawapatia wanawake katika kaunti ya Homa Bay na nchi nzima wakuwe na mwelekeo kufuatia jambo ambayo kwa sasa inakumba wasichana na wanawake katika kaunti ya Homa Bay. Kwa sasa bado tutakuwa tukifuatilia sherehe hii kwa karibu sana, na hapo mbeleni bado tutakuwa tukiwasiliana nanyi ili tuwape zaidi. Kutoka kaunti ya Homa Bay, naitwa James Latano.